Urwale laza nabuza unapenya.
Amen.
Kidogo umegonjeka, kidogo umegonjeka, kidogo umeumia, kidogo shida. Lakini kitu kinanifurahisha ni ya kwamba utatoboa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tatizo baada ya tatizo, shida baada ya shida. Ukimaliza shida ya mtoto, ya mzee inaingia. Alionada. Yaani wakamara kumwana ubora kasoseko. Kumusakulukiza. Urwana na kumusakulu kumutende kiza. Umaraza kumutende kumukani nyukiza. Umara kumukani nyu ibe mwene ubemu. Yaani matatizo baada ya matatizo. Lakini kitu kinanifurahisha ni ya kwamba Mungu akiwa upande wangu hakuna jambo litanizuia, hakuna kitu kitanizuia. Natia mama moyo mahali hapa, natia kijana moyo mahali hapa. Najua umekosa kazi siku mingi. Bwana atafanya njia pasipo na njia. Bwana atafanya njia pasipo na njia. Bwana atafanya njia pasipo na njia. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana afanye njia pasipo na njia.
Amen.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Anasema, he who did not spare his son, own son, but gave him up for us all. Mungu ambaye hakumuacha kijana yake, hakumsaza, hakumuacha. He did not spare his own son, akamulete aumie kwa ajili yangu na wewe, ndio ako upande wetu.
Yeah.
Ninatangazia maadui zako ya kwamba wakuje wenye wanakuja, wakuje wenye wanakuja. Tuko na Mungu wetu, tuko na Mungu upande wetu, tuko na Mungu upande yetu, tuko na Mungu upande yetu. Natangazia watu mahali hapa, zile shida zinakuandama, wacha zikuje vile zinakuja, uko na Mungu. Nasema uko na Mungu. Tangaza uko na Mungu. Narudia, uko na Mungu. Matendo ya Bwana yanawafanya wanadamu wanaulizana maswali, wanaulizana maswali, wanaulizana maswali. Alienda wapi? Alienda wapi? Nasi tunasema tuko na Mungu mbinguni, tuko na Mungu mbinguni, tuko na Mungu mbinguni, tuko na Mungu mbinguni. Haleluya!
Hallelujah.
Dada Kombo ameimba, amesema Ashera Dagoni bahari miungu ya kigeni, wameanguka, wamevunjika, Mungu ni mmoja tu. Sijui kama unajua hiyo wimbo. Unajua unakaa tu kama wewe ni Mganda. Niamshie huyo mama. Unakaa tu kama wewe ni Mganda. Yaani Ashera na Dagoni, Baali miungu ya nini? Sisi hatuna miungu ya kigeni. Sinako kitu ninaguza, ninategemea tu huyu Bwana. Bekuno kwandira mba ndiraza ku nguvu ya Kristo yenyine. Bekuna hanziza mba zizaza ku bwali bwa darajani yebo. Bekuna wandibisa mba zizaza ku bwali yebo. Nambora Nyasaye ubwali bwa darajani aranwanira, arwananira, aranwanira. Oi, haleluya! Oi, haleluya! Bwana atatupigania. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuhani wa madhabahu haya ninatangaza uzima mahali hapa. Ninatangaza uzima mahali hapa. Ninatangaza uzima mahali hapa. Ninatangaza uzima tele tele kwa watoto wa familia hii, kwa watoto wa nyumba hii, kwa watoto wa madhabahu haya. Uzima ni sehemu yenu. Uzima ni sehemu yenu. Bwana atembee na nyinyi barabarani, atembee na nyinyi kwa mahospitali, atembee na nyinyi kwa kazi, atembee na wewe mahali popote, atembee na wewe. Nasema Bwana Mungu ni mmoja tu. Bwana aliye upande wetu ni mmoja tu. Jehova aliye upande wetu ni mmoja tu. Ninainua huyu Bwana hapa, ninainua huyu Yesu mahali hapa. Yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza. Haleluya!
Amen.
Wale miungu Dagoni walianguka wakavunjika. That's why nilisema siku hizi sijui kama wa PAG bado wameokoka.
Bado. Remnant bado.
Bado wameokoka.
Mabaki bado.
Kama hii chuki ninaona kwa PAG.
Remnant.
PAG wachungaji hawataki waone kanisa lako likigrow.
Wivu.
Mimi kuna marafiki nilipoteza kwa sababu ya hii kanisa tu.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Nasema hii kanisa linalibiwa
Wanaenda wapi? Ni kadogo.
kadogo tu. Ibiro kandi. Nashukuru Mungu tumevunja rekodi last month bila kuwa na revival.
Yes.
Hii mwezi hatukuwa na revival, lakini tumevunja rekodi. Hii kanisa haijawahi fika mahali ilifika Sunday. Haijawahi kwa historia. Kama nitatoka baada ya hapa itakuwa hiyo ndio ya juu.
Kabisa.
Bwana asifiwe. Yaani kuna Mungu ambaye ako upande wetu. Haujasikia vizuri? Kuna Mungu ambaye ako upande wako. Hata wakati wanakupangia, kuna Mungu anasimama na wewe. Wakati wana strategize, kuna Mungu anawasambaratisha. Ninasema katika kamati za roho chafu, tunatuma Bwana wa mbinguni, tunatuma na Bwana wa mbinguni aenda disorganize watu hawa, aenda wachanganye, alete confusion mahali pale, alete kuchanganyikiwa. Ninasema wachanganyikiwe, natangaza wachanganyikiwe, narudia wachanganyikiwe, natangaza wachanganyikiwe. Maadui zako waende wachanganyikiwe, maadui zako waende wachanganyikiwe, maadui zako waende wachanganyikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
God should bring confusion in their sittings,
Aha, kwa vikao.
in their camps. Hallelujah.
Amen.
Kuna siku moja bibi ya mjomba yangu alikuwa mama, ikisema kwao unaweza kuwa unatoka huko,
Nyamaza. Kanyagia chini.
lakini watu wa area hiyo ni wachawi sana. So nilipokuwa nataka kwenda Germany, akasema haitawezekana. Sasa huyu jamaa alikuwa analeta unga ya chapati kilo 50. Sasa bibi yake akamwambia, patia huyo mjomba yako aniletee. Kwa analeta unga na mchele, mafuta hapana. Kwa analeta unga na mchele. Alafu anakuja na machungwa. Kuna machungwa inatoka Dar es Salaam. Machungwa smart, hainanga beku. Kalete. Akaniambia nataka, amenibukia Akamba, ilikuwa Akamba siku hizo. Wakati alileta akaniambia upelekee bibi yako. Nikachukua hizo vitu, nimekaa kwa Akamba kama staff. Naenda yule makanga wa asimame na wewe. Nasema Mungu aliye upande wako akupe ujasiri. Nunua vitu zako, tembea nazo. Hata kama ni nyama kuota, tembea nayo na ujasiri. Hata kama ni nyama nusu, tembea nayo na ujasiri. Haujaiba ya mtu. Basi nikaenda. Sijajua ile imenibile. Nilipopeleka hiyo unga nikakuta wanakunywa chai. Na kwa sababu nilikuwa nimehofia, nikamwambia sitaki chai. Wakaenda kupika ingine. Shetani akikutafuta, Mungu anakuanga na njia ya kukutoa.
Kabisa.
Mama yule akasema kama hataki hii, pikeni ingine. Asile walipika wacha kuyeka ndani. Wacha kumaliza.
Yes.
Kumbe ninakalia madawa. Nilipokalia hiyo madawa, nikakunywa chai nikamaliza, nikamwambia mimi naenda kwetu. Anko yangu alikuwa amenipea kilo 5 ya ngano. Bibi yake nimempelekea 50. Yeye amenipea 5 nipelekee mama yangu. Yaani 10%. Wewe ambaye uko na familia, hapana linganisha familia yako na mpango wa kando. Anyi mundambolara. Nuwe mukero boziere fulikomi tahana kandi shoba likomi da. Manyi ana nziamenze yake.
Umeshika mtu mahali.
Shughulika na bibi nyumbani. Kaniba wako ruswa. Usipeleke pesa mingi huko. Huyu bibi atakubiha wakati kitaumana. Huyu mzee atakulinda wakati kimeumana. Haleluya. Namanyi bantu balaba beoma demon yamenyaza mwiwe. Paka zuzie. Zianabuza irayo mia. Reka kusomenya mwana w'umundu undi mu boarding school na bobo baziza kubilenge. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi, siwezi, siwezi. Mwana w'undi bila mu boarding. Nabange baziza hakuna, hakuna, wacha ikae. Sasa ibu manyukiraza kubuonde, kubuonde. Bana aba baraka kugira ungana ulisubira da. Nyana julaza unuze mu bakwenza azagara. Bana aba baraka kugira ungana. Sahi unaenda tu. Wanaambia mama yao ndio wanaambia amko amekuja. Lakini wewe hawakuongeleshi. Wanakupimia kwa iti. Siku inakuja. Bana na wakatuliza mie bakora. Lakini naomba Mungu awe upande wako. Lea familia yako vizuri kwanza.
Tengeneza uhusiano.
Amen. Amen. Wakati umekufa, bibi ndio anatembea hapo na picha.
Huwezi sikia mpango.
Mpango wa kanda hata waangaliange. Mpango wa kanda heza kukwibe nuku zida. Aboranda kunzakala. Akora mbele kuzu akuleshi. Ukero yama. Na mpango wa kunzanje. Ameenda mbio. Hata kama atatedi matanga, hawawezi kuzika akiwa hapo. Nawaambia siri. Bakuyabira kuna ameoda. Alinda soroba bora haya. Gwaride inaenda kuanzia pande hiyo. Haya wa mwili muende hapo kwa nyumba. Adorieze. Baruki buchime wabo azakuragira nashereke yani yiruchi kukunza kana. Na iwe wamanyukira kulizo kwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia mambo practical. Sasa wakati nilikalia hii dawa nikatoka, watu wamekutega navyo, vitu ambavyo watu wanakupangia, mambo ambayo watu wanakufikiria. Bwana alete ufunuo uyaone. Bwana afungue macho yako ya ndani. Bwana alete ufunuo. Ninatangaza revelation darajani. Darajani watu wafunuliwe, waonyeshe mambo ya kiroho, waonyeshe mambo ya mbinguni, waonyeshe mambo ya mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wako na Bwana anawaletea revelation, anawafunulia siri, anawaonyesha mambo ambayo wanadamu wanapanga. Nami natangaza mahali hapa, Jehova akiwa upande wetu, ni nani atakayetupiga? Jehova akiwa upande wangu, ni nani atakayenipiga?
Yes.
Jehova akiwa upande wetu, ni nani atakayenipiga?
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. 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 Amen.
Nilipotoroka asubuhi, baba yangu alikuwa, nikawaambia hiyo ndoto. Wakapanga safari saa hiyo, wakasema wanaenda kuona huyo mama. Wakatoka kwetu mpaka Chepsonoi Ikuywa ndani. Kwa huyo mama ni Ikuywa, huyo hapo. Wakaenda wakaingia. Kuna mtu anajua huko?
Home.
Huko ndio kwa mjomba yangu. Sijasema kwenye huyu mama anatoka. Nikisema kwenye huyu mama anatoka utajua hiyo area ni ya wachawi. Na ninakwambia kweli nimeprove. Na tena nikitaja mtawajua. Kalimbasheri sasa. Sasa baba yangu akaenda akamwambia, huwezi niulia mtoto. Mzazi ni mtu kitu muhimu. Akamwambia badala ya kuua mtoto yangu, uwa mimi. Huwezi niulia mtoto. Baba yangu alisimama kunitetea.
Ninasema baba yako asimame akutetee. Baba wa mbinguni asimame akutetee. Baba wa mbinguni anasema hamutaniulia mtoto, hamutaua mtoto wangu. Ninasema baba wa Darajani anasema Darajani haitauawa, Darajani haitauawa, Darajani haitauawa. Haleluya! Bwana asimame na nyinyi. Baba akanitetea, Baba akanitetea, Baba akanitetea, akamwambia hautaua mtoto wangu.
Amen.
Yule mama akatangaza akasema, mtoto wako asirudi kwa nyumba ya mzee wangu bure. Sanduku mrefu inatoka Nairobi. Ibanengenda mukama ngwariemu yahula ogwakazia.
Wengine waliwaua mapema.
Kuna wengine wanaishi na marehemu kwa sasa musakuru uyu kale abe mukimwisanduku na kaliamanyi kuda.
Yes. Nakula pesa za wajane.
Bwana asifiwe. Lakini nasema kama Mungu ako upande wetu, ni nani atakayetupinga? Yeye aliyemtoa mwanao wa pekee akakufa msalabani amesimama na wewe.
Yes. Aha.
Kwa nini unaogopa?
Amen. Oh. Usiogope.
Anasema, but gave him up for us all, how will he not also along with him graciously give us all things? Anasema Bwana huyu atakosaje kutupa vitu vyote ambavyo tunahitaji? Yesu izomi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu mimi nahitaji na Bwana atanipatia. Kuna vitu wewe unahitaji Bwana atakupatia. Kuna mali unahitaji Bwana atakupatia. Kuna vitu unatamani Bwana atakupatia. Kuna vitu watu walichukua Bwana anakurudishia. Nasema vitu vilivyochukuliwa Jehova anarejesha. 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 Wewe Nyasaye, rejeshea watu hawa mali yao iliyochukuliwa. Rejeshea kijana huyu vitu vyao vilivyochukuliwa. Rejeshea kiongozi huyu mali yake iliyochukuliwa. Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha,
Amen.
Baba rejesha, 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 rejesha.
Amen. Yes.